Sikukuu imefika mwaka mpya unafika upite salama baba sote sote tuwe salama baba o mwana mama. Krismasi imefika mwaka mpya umefika ufike salama upite salama baba, umalizike salama baba o mwana mama.
Hello guys, mambo ni vipi, mambo ni gani? I hope uko poa sana. My name is Chika Fortin na welcome to your favorite show, The Red Cup Show ya Adventure247 TV. Naomba usubscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini usisahau kutufollow kwenye social media za kwetu hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia Adventure247 TV. And today kwenye Red Cup Show we got a lot of stories including Roma. Ngoma ya Roma imekuwa number 1 on trending, lakini hajashtuka. Nitakuja kukwambia amesema nini na amepokeaje ama mapokezi ya ngoma yake kuwa number 1 on trending. Another story is all about Meja Kunta kuweka mahusiano yake wazi na anadate na celeb mwingine tu hapa Bongo, afu walikuwa wanatuficha. I'll let you know about that. Lakini huko nje pia utapata kujua kuhusiana na msanii ambaye amelalamikia mameneja na kuwa sababu ya yeye kushindwa kuendelea ku keep kwenye muziki. Lakini kuna msanii pia ambaye alishafanyaga ngoma miaka 26 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi unaambua ile ngoma inazidi kumuingizia hela na anazidi kula hela za ile ngoma. Utapata kujua ni ngoma gani na ni msanii gani. So tuende tukalipe bill, then we'll be right back. Christine Mosha ndo jina lake, lakini wengi tunamjua kama Seven Mosha. Seven amekuwa katika tasnia ya muziki kwa miaka 15 na akiwa meneja wa wanamuziki maarufu kama Alikiba, Lady Jaydee, Ray C, TID, Rose Muhando na Ommy Dimpoz. Mnamo mwaka 2006, Seven alikuwa mtangazaji wa redio katika kampuni ya Clouds Media Group kabla ya kuhamia MTV. Na mwaka 2017, Seven alianzisha kampuni yake mwenyewe ya kurekodi iliyojulikana kama Rockstar Africa, ambako aliweza kuwa na matokeo chanya kibiashara kwa wanamuziki anaowasimamia. Na hivi karibuni ama juzi kati hapa, kampuni ya burudani barani Afrika Sony Music imemchagua kusimamia masoko na maendeleo ya wasanii katika ukanda wa Afrika Mashariki. Seven atatengeneza utaratibu katika kampuni hiyo kukuza vipaji vya wasanii kimataifa akianzia Tanzania. Yeye atakuwa anafanya kazi moja kwa moja na Sean Watson, mkurugenzi wa Sony Music Africa. Baada ya kupata nafasi hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Seven Mosha ameshukuru watu wote ambao wamempongeza kwa ujumbe aliouandika na kusema kwamba asanteni sana kwa pongezi zenu social media, simu nilizopokea, email and messages mlizonitumia, taxi na vitu vingine kama hivyo. Kikubwa ninachothamini ni imani mliyokuwa nayo kwangu katika nafasi hii mpya, mapokezi makubwa mlionipa na mnaendelea kunipa wadau wengi kwenye tasnia hii ya entertainment across East Africa, from media heads, artists, producers, songwriters, video directors entertainment personalities and investment player kwa kuahidi kushirikiana nami so that East African music and entertainment reach its full potential. So huo ndio ujumbe wa kwake Seven, na amewashukuru wale wote ambao wamempokea vizuri na amewaahidi kwamba atashirikiana nao katika kukuza vipaji vya East Africa. That's all about Seven Mosha kwa leo. Hii style ya old school, uvaaji wa old school style, yani yale mabwanga, manguo ya zamani hivi, imerudi kwa kasi sana sasa hivi, na ndio imekuwa kama habari ya mjini hivi. Watu wanavaa sana yale mabwanga, wanatupia sana zile fashion za kizamani zamani, na hii inanifanya niamini ule usemi wa kwamba hamna kipya jamani chini ya jua, everything ni cycle tu, yanaenda yanarudi. Yale ambayo tunaona mapya maybe yalishapitaga huko nyuma. This is happening right now. Kama mnavyoona nyimbo za Sauti Sol nyingi including Suzana, Insecure na nyingine nyingi wamefanya wakiwa wamevaa zile nguo, yale mabwanga, yani nguo za zamani zamani, afu inanoga kinoma, yani wanaonekana wako too creative, kumbe ni fashion tu ambazo tayari zilishakuwepo hapo nyuma. And wanamuziki wengine ambao wamefanya ngoma na kuvaa hivyo ni including The Mafik na wimbo wao waliofanya na Ruby Wacha Niwaze, wamevaa hivyo pia. Lakini pia Wasafi pia kwenye nyimbo yao ya Zilipendwa walikuwa wamevaa hivyo ki old school. So ni fashion ya mjini na ukivaa uonekane mshamba. Unajua sasa hivi yale mabwanga, masuruali makubwa, manguo makubwa, sio mawigi, sio amefanyaje fanyaje huko. Yaani unaonekana wewe ndio mjanja wa mjini. Jamani, that's all about fashion for today. Tuendeni break fupi, then we'll be right back na zile story ambazo niliwaambia about Roma kuwa number 1 on trending na mapokezi yake kuwa ya kawaida tu. Kaona kama number 1 on trending. About yule mpenzi wa Meja Kunta ambaye Meja Kunta amesema amefika kooni, ameamua kumweka wazi. Stay with me, nikirudi nitawapanga ama nitawaambia yote hayo. We are right back in the building. Thanks for your time. And I told you about new couple in town. Unaambiwa kwa sasa hivi Meja Kunta bwana kasema yeye ana date na Malkia Karen. Wametukatalia sana kwenye interview zao baada ya kutoa ngoma yao hii ya Sina, hii singeli ya Sina. Wamesema wametudanganya sana kwamba si hatutoki, hatutoki, ile ni ngoma tu ilikuwa, we are not dating na vitu kama hivyo. Lakini bana amemshinda Meja Kunta na amesema ya kwamba wao wana date na hawawezi tena kuendelea kuficha mahusiano yao. Akizungumza na wana media kwa hapa TZ amesema ni rasmi kabisa tupo kwenye mahusiano, hata watu wanaojua jinsi tunavyo play part yetu hatufichi, tunaweka wazi mitandaoni. Mahusiano yalikuwepo kabla ya kazi, ila tumeamua kutoa kazi ya pamoja kwa sababu wote ni wasanii. Hata na Vikenzo wanafanya hivyo. Mwanzoni hatukuweka wazi, ila baadhi ya watu ndio walikuwa wanajua. So wao wamesema, Meja Kunta kaonesha wazi kwamba watu walio muinspire kudate na Malkia Karen ni na Vikenzo. So wamewatumia kama wale kama ndio role model wao, kwamba na wao wakitengeneza bond wanaweza wakafanya mziki mzuri na ukafika mbali kama couple, kwa sababu tayari kuna upendo katikati. So wawili hawa wana date hata kabla ya kutoa Sina. Hiyo ndo habari ya mjini, new couple in town, Meja Kunta and Malkia Karen. Sasa sijui kama ni kiki ama ni ukweli, let's wait and see. Bongo tena hatuondoki, tutaona tu, tutayajua. Ikiwa ni one week tutoka hii ngoma itoke, tayari ngoma ishaingia trending. Ni ngoma ya kwake Roma Mkatoliki akimshirikisha Lady Jaydee, ngoma inayokwenda kwenye Nile Diaspora, na pale YouTube imefanya poa, imemshusha Diamond Platnumz. Ngoma ya Wambo ilikuwa ishakuwa gumzo, yeye ndo kaishusha kaitoa kwenye number 1 on trending, na yeye ndo kaingia trending number 1 on trending in Tanzania pale YouTube. Sasa baada ya Roma kuingia kwenye number 1 on trending, Badala aone ni kitu kikubwa kama watu walivyokuwa wanashangilia, yani yeye kaona ni kawaida, unajua kaona ni kawaida sana. Akasema kwamba trending zisituchanganye, tusubiri tuzo alafu tutajua nani ni nani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Roma ameandika kwamba haya masuala ya trending leo ndio tumemalizana nayo. Mwakani tumeambiwa tutakuwa na tuzo, so hakuna tena kuposti na kushangilia ukiwa number 1 on trending. Tunajilemaza, ni vitu vya kawaida sana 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 sana. Kwa hiyo kwa Roma yani kuwa number 1 on trending ni kitu cha kawaida sana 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 sana. Na washangaa wale watu ambao wanashangilia basi namba wake na ngoma yake number 1 on trending, na akasema basi mwakani kama walivyoahidiwa kutakuwa na tuzo, so watu watajuana pale.
Nafahamu utazaa kwa uchungu, leba utalia na mengi, akidondoka chini ya uvungu atambeba malaika wengi. Mimba huja na kisirani na kuna unavyotamani, huku nvokuta sivyo nvodhani, la siwezi rudia njiani. Na unafahamu hani le nyumba urithi ina vigae, so unaweza pima mzani nirudi ama nkomae. Bora nkomae tu tujichange, tumjenge mama kibanda, inshallah mpaka uzae, takuwa nimeshajipanga.
Unajua siku zote ukifanya kitu kizuri lazima kitaonekana tu, hata ipite miaka mingapi bado kile kitu kitazidi tu kuwa kizuri kizuri na kufurahiwa. Ni takribani miaka 26 sasa tangu Mariah Carey atoe ngoma yake ya All I Want for Christmas is You, lakini unaambiwa umekamata namba 1 kwenye chart za Billboard Hot 100 kwa wiki ya kuanzia Disemba 14. So hii ngoma inasikilizwa sana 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 sana. Wimbo huo wa maadhi ya sikukuu ya Christmas ulitoka Oktoba 28 mwaka 1994 toka kwenye albamu yake itwayo Merry Christmas. Kwa miaka yote huo wimbo umekuwa ukiibuka na kufanya vyema kwenye chati za muziki duniani kila ifikapo msimu huu wa sikukuu za Christmas. So bado Mariah Carey anakula matunda, anakula hela za huu wimbo japo ni miaka 26 imepita. That's great news, na ni time sasa hata wasanii wa Bongo kufanya ngoma ambayo itakuwa ikiishi na watakuwa wanazidi kula matunda yake every year. Okay, it's time for your favorite part ya Red Cup Show ambayo ni ya kwenda kukutanisha na Yes Love. Leo tuna surprise kubwa humo ndani, tuko na mtu mzito. Mzito, ninaposema mzito namaanisha mzito kweli, mwenye madini yake. Ni I hope utaenjoy. Tuonane kwenye lockdown. Lockdown, that will be right back.
Kosa langu ni lipi kwako mama? Amani ni chanzo, niambie maridhia. Kosa langu ni lipi kwako mama? Amani ni chanzo, niambie maridhia. Hayuni wangu ni wewe, hubi wangu ni wewe, hayati ni wewe, habibti wangu ni wewe. Idi Mkwera, champion, Miko Hudi, respect. Niamini mimi ni wako, wa pekee peke yako, haushai na wenzako.
Bwana Manyoli Manyonga aka Mdudu aka Fundi. Nakumbuka crew yangu ya kwanza kabisa katika safari yangu ya mziki, tukiachana na zile za utotoni, ilikuwa ni Zumba Gang. Zumba Gang ilikuwa inaundwa na watu kama kuna mshikaji alikuwa anaitwa Peace na mshikaji mwingine ambaye alikuwa inaundwa ndani ya klabu ya Bill Canas pale pale kipindi hicho, ambacho kipindi kile ilikuwa mambo ya Elias, watu wanakutana na kuna mashindano ya uimbaji nini nini. Crew yetu ilikuwa iko pale. Nikaja nikatoka Kariakoo nikaenda kuishi maisha ya Manzese. Manzese ilikuwa hiyo hiyo miaka ya 2000, nadhani ilikuwa kwenye miaka 2002, 2002 ndio nikakutana na Madi. Tukaunda, yani nikaikuta crew ya Tip Top Connection, lakini ambayo yupo Madi na watu wengine wengine ambao hawakuwa maarufu zaidi ya Madi. Kwa hiyo nikawa na ile familia pale ya Tip Top Connection, ngoma ambayo mpaka leo hii inafanya, lakini kuna watu wakisikia na mimi mwenyewe nasema nilifanya. Kuna nyimbo inaitwa Usiniache. Usiniache niliimba maisha halisi ya ndani kwangu, ya mahusiano yangu, ya tabu zangu za mapenzi na mke wangu wa kwanza kabisa. Yani kwamba ni maisha ambayo yani nyimbo ambayo niliimba na ilinifanya, yani kama ningekuwa Ni yule wa kushikwa mkono na kuondoka, nilikuwa nishaondoka tangu zamani. Kwa sababu wakati natoa Usiniache kuna msanii Linex alitoa Mama Halima. Umeona? Kwa hiyo yeye alienda, mimi nikabaki, kwa sababu sikuwa na management nzuri ya kusema kusimamia muziki wangu. Nilikuwa napambana peke yangu. Lakini Usiniache mpaka leo nikisikiliza inasisimua na watu bado wanaipenda. Kwa hiyo nyimbo yangu best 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 katika nyimbo za Bongo Flava ambayo niliifanya, Usiniache. Kwa hiyo sasa hivi kuna nyimbo ambayo nafunga nayo mwaka inaitwa Fundi. Hiyo ndo nafunga nayo mwaka, na naomba Watanzania muipokee. Muipokee nyimbo yangu ya Fundi, na nyinyi ndio mahakimu kwa muziki wa Bongo Flava. Mkiamua kunikabidhi sikio lenu na mnisikilize, na msikilize kilichopo katika kichwa changu, na msikilize kilichopo katika kinywa changu, na imani nitafika pale na ndoto zangu zitatimia, na nitaendelea kupata burudani na nitawahudumia Watanzania, na nyinyi ndio mtasafirisha sasa na mataifa mengine kutambua ukubwa wangu. Kwa hiyo naomba tu wana Tanzania mnipokee.
Asante Ramangelu, asante Ngelu, asante Amiga Tiger. Unaambiwa kitamu akiliwi eh? Kinacholiwa chenye ladha pili misana. Mapenzi hayana macho, mapenzi hayana moyo, mapenzi hayana huruma, mapenzi hayana mwenyewe, mapenzi hayana utajiri, hayana umasikini. Wameyasema kaka zako eti mimi mufilisi, wametangaza ndugu zako hatuendani kimaisha. Kisa wewe ni mzuri alafu mi masikini, hawajui nakupa nini.
I hope umeenjoy sana hii show mwanzo mpaka mwisho, na nikushukuru sana kwa kuichukua time yako kucheck your favorite show, Red Cup Show. Till next time, my name is Chika 14. Unanipata Instagram kama Chika_14. Usisahau kusubscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini usisahau kutufollow kwenye social media za kwetu. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Adventure247 TV. Till next time and bye bye.